Bana, upande wa pili mambo si shwari kabisa, na hapa namwongelea Zari pamoja na Shakib. Unajua kuna stori nyingi sana ambazo tumesikia sasa hivi na kuna vitu vingi sana ambavyo Shakib ameanza kuvifanya, na ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Shakib ni kama ame move on. Unajua zamani ilikuwa ni kawaida sana kwamba Zari anaachana na Shakib leo na baada ya wiki moja wanarudiana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaenda kukata kama wiki mbili wiki tatu na hakuna kurudiana kwa Zari pamoja na Shakib, na kuna posti mbalimbali ambazo Shakib ameanza kuposti hivi karibuni, ni kama ameshaanza kuonesha dharau kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Sasa Zari amesema haiwezekani na wewe haunijui vizuri. Kuna kitu ambacho Zari anapanga kumfanyia Shakib, na watu wengi wanasema akifanya hivi basi moja kwa moja ataweza kumvua nguo Shakib au kumuumbua sana Shakib. Unajua sasa hivi kuna vitu ambavyo Shakib tayari alifanyiwa na Zari enzi ambazo wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Shakib alifunguliwa duka la nguo na Zari, na kuna posti mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Shakib huwa anaposti akiwa dukani kwake pale anauza nguo na vitu kama hivyo. Inasemekana kwamba hilo duka lilitoka kwa Zari the Boss Lady. Na unajua hadi leo kuna baadhi ya Watanzania wanamlaumu sana Shakib kwamba amekaa zaidi ya miaka miwili na Zari the Boss Lady, lakini hakuna kitu cha muhimu ambacho amekifanya. Sasa bana, leo hii Zari anasema haiwezekani, lazima nije kuchukua kile kitu changu. Hilo ndo jambo ambalo Zari inaonekana kabisa kwamba anaenda kulifanya kwa Shakib. Kuna hii hapa post ambayo Zari ameiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake Snapchat, anatangaza kwamba atakuwepo Uganda kwa ajili ya kusherehekea miaka 25 ya msanii mmoja anaitwa Chameleone, anatimiza miaka 25 kuwa kwenye game. Hivyo Zari anasema lazima nije Uganda kusherehekea. Lakini Zari ambavyo anatangaza hilo jambo ni kama alikuwa anatumia hasira sana. Sasa watu wengi pale chini wameanza kucomment na kusema kwamba itabidi uweze ukapitia vitu vyako kwa Shakib, vitu vyote ambavyo ulimnunulia Shakib. Ukifika Uganda tu basi moja kwa moja itabidi ukavichukue vitu vyote ambavyo anatumia Shakib ambavyo wewe ulimnunulia. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wa Zari wanasema itabidi Zari ufanye hivyo kwa sababu Shakib ni kama sasa hivi ameshaanza kuonesha dharau, na unajua sasa hivi Shakib amesema kwamba hataki mwanamke ambaye ni mkubwa kiumri, anataka mwanamke dogodogo ambaye anaendana naye kiumri na vitu kama hivyo, na asiwe na pesa nyingi sana ukilinganisha na Zari the Boss Lady. Sasa watu wengi mashabiki wa Zari wanasema ukienda Uganda basi usisahau kuchukua vitu vyako vile ambavyo ulimnunulia Shakib. Hapa ataanzia duka, atamalizia kwenye nguo mbalimbali ambazo pengine Shakib anazo, na hizo nguo nyingi sana inasemekana kwamba pengine alinunuliwa na Zari the Boss Lady. Hata simu ambayo Shakib anatumia this time ni simu ambayo alinunuliwa na Zari the Boss Lady. Hivyo Zari akifika Uganda pale usishangae kuona kwamba Shakib hapatikani kabisa mtandaoni, ujue kabisa kwamba Zari ameamua kuchukua vitu vyote vile ambavyo Shakib alipewa na Zari the Boss Lady. Bana, hii vita inaenda kuwa kali sana, Zari pamoja na Shakib. Na sasa hivi Zari ni kama hana huruma tena na Shakib kwa sababu ya vijidharau ambavyo Shakib ameshaanza kuonesha kuanzia wiki iliyopita. Bana, tukutane hapo chini mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Tusubiri siku hiyo ambayo Zari anatia maguu yake pale Uganda na tuone atafanyaje kwa Shakib. Asante sana. Nikutakia siku njema, asante sana.